Tujue tunaingia katika masiku ya ofa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ofa hii ya mwezi wa Ramadhani ilikuwa akiwabashiria, akiwapa habari za pongezi masahaba zake kuingia kwake. Yani ilikuwa ukiingia mwezi wa Ramadhani ukikaribia tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba zake, qad adallakum shahrun karim, umewafunikeni nyie na umewakurubieni nyie, kuwaingilieni nyie mwezi uliokuwa mkarimu. Kisha anataja Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi huo sifa zake. Swala ya sunna katika mwezi huo ni sawa sawa ya swala ya fardhi katika miezi mingine, na swala ya fardhi katika mwezi huo wa Ramadhani inakuwa maradufu mizani yake kulipwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam asingelitutajia hadithi yoyote katika kutuonesha umuhimu wa mwezi huu unaotukabilia zaidi ya hadithi unayosema kullu amali ibni adama lahu, kila amali binadamu anayoifanya ni yake yeye, isipokuwa saum, fa innahu li, Mwenyezi Mungu anasema isipokuwa saumu hii ni yangu na mimi ndiyo najua nimlipe vipi mja wangu. Ingelitutosha kwamba kuonesha mwezi huu ni mwezi ambao kwamba hauna kifani katika malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.